Yes, of course bwana, karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu metoka Galaxy 96 Victor Madaha, na kitu kimoja tu ambacho mimi leo nataka tuzungumze. Najua unapozungumzia ma MC wakali, watangazaji wakali, basi huwezi ukaacha kuitaja jina la Dakota DELAVIDA. Leo niko naye hapa bwana. Brother, mambo vipi?
Shwari mwanangu, niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
Bab kubwa.
Naona hapa uko na mtoto wako.
Huyu anaitwa Hindu, jina la mamangu bwana. Anaitwa Hindu Hamis Dakota.
Okay. Hivi Dakota gani jina lako ni jina la kupewa?
Jina kabisa la familia. Babangu alikuwa anaitwa Abedi Ramadhan Dakota.
Nikajua mimi ni AKA.
AKA ni DELAVIDA.
De La Vida.
Maana yake maisha.
Maisha. Dakota DELAVIDA.
DELAVIDA. Yes.
Bana, kwanza mimi nikupongeze sana kwa show kali sana ambayo ulifanya siku ile kwa siku ya Mwananchi. Pongezi zimekuwa ni nyingi sana mpaka zimeibua na maneno mengine kuanza kufananisha na upande wa pili. Unaizungumzaje ile siku ya Mwananchi?
Ni moja kati ya sikukuu kwangu katika maisha yangu. Mimi toka nimefikia umri huu, sikukuu nyingi huwa sisherehekei, labda za kiserikali na nikiwa kazini. Lakini sasa nakumbuka labda hata wewe ulivyokuwa kijana mdogo, namna ambavyo ulikuwa unaipokea Christmas na Eid, najua ulikuwa unaipokea kama ni Muslim ulikuwa unaipokea kwa maandalizi kweli kweli. Kama Christian ulikuwa unaipokea Christmas na Pasaka kwa maandalizi kweli kweli. Sasa mimi nguvu zangu zote, mapenzi na kila mimi, kwanza sikukuu ya mwananchi kwangu huwa ni sikukuu cha kwanza. Yes. Yaani huwa tunafanya vitu vya kisikukuu. Kinapikwa chakula kabisa kama ile Christmas, Pasaka.
Linaandaliwa
Nguo zinanunuliwa mpya.
siku ya Mwananchi.
Mimi nakwambia binti yangu huyu hapa ungemuuliza, sema ndo kuongea tunaye kidogo moga moga. Nguo kabisa mpya kabisa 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 zinanunuliwa nguo mpya, yani ni mtoko. Sisi tumeondoka hapa nyumbani baada ya kunywa chai saa 2 kamili ndo tumeondoka hapa kwenda uwanjani.
Maliza.
Tumeenda pale, tumetoka zetu uwanjani kama saa 3, tumerudi nyumbani mtoko kabisa, watoto wameenjoy, watoto wamefurahi, baba wanamuona anapiga kazi, chama lao wanaliona linafanya kweli, jezi kali, kila kitu. Kwa hiyo mimi wiki ya mwananchi naichukulia kama moja ya sikukuu, Christmas, Eid, Pasaka.
Okay. Sasa ukiacha na mambo ya kusherehesha ambayo kwa mara nyingi tumeona Yanga mko mkifanikiwa sana kwenye upande huo. Kidogo kasoro ilikuja kwenye matokeo ambayo yalitokea pale. Vipi nyinyi kama ma MC ambao mlikuwepo pale umeona da tushafanya kila kitu yani kimeenda vizuri kweli. Lakini kwenye matokeo ikaja tofauti. Ilikuwaje kwa upande wenu?
Baba, pre-season waga sio kitu cha kutolea maanani sana, na hata kama uliangalia performance ya pale ya wachezaji, sidhani kama walikuwa wana asilimia hata 50 kila mmoja. Ni watu walikuwa wanacheza soft kwa ajili ya kujilinda. Hebu nikuulize, umegongana gongana kama pale pa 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 pa, haya wachezaji wako watatu wamekaa chini wiki mbili mbili, tarehe 13 una game kubwa kama ile, unafanya unafanya
Simu unaanza. Mambo yanakuwa ni kuliliana.
umeelewa? Na hapo kocha mwenyewe mtamuona mwenda wazimu. Kocha mwenyewe aliwaelekeza wachezaji soft soft
Kweli ilipangwa
body contact ni zile za penye, yani itaku, yani kuna yani itaku, yani imebidi ni lazima mkutane ile, yani na wenyewe pia unaingia kwa akili, usiingie eti yeye kwamba hapa kama ile kwenye mechi zile kabisa tunacheza zile kwamba hapa bwana mguu wa shoka. Na hata kama ulikuwa unaangalia wachezaji jaribu wale wenzetu wanaitaje wale Vipers walikuwa wanagonga wachezaji wa Yanga wakaona wanafika kwa wakaona hapa tutaumia.
Viper.
Umeelewa? Hapa tutaumia, kwa hiyo wachezaji wakashusha tempo, kwa hiyo wanacheza kwa umakini na uangalifu. Alafu ile ni mazoezi tu. Na ndio maana umeona hivyo, ushakuona mechi gani duniani ya kimashindano mnabadilisha jezi?
Ile waga kuna.
Haijawahi hakuna. Utabadilisha jezi ni ile ile tu ulovaa, kama imechanika imeingia damu, kwa sababu kimchezo hairuhusiwi, utavua utavaa ile ile. Uwezi ukavaa eti saizi umevaa njano kisa hii imechafuka uje uvae kijani, haiwezekani.
Okay, sawa. Turudi kwenye shughuli nzima ambayo ulikuwa unaifanya pale. Watu walivyokuja kumuona Haji Manara kafika pale kidogo watu walikuwa kama shock kidogo hivi kutokana na kwamba watu walikuwa wanajua kwamba Manara hata kuwepo kwenye eneo husika na tukamuona kweli Manara pale. Ilikuwaje? Mlikuwa mmepanga kama MC kama Manara atakuja baadaye ama ilikuwaje?
Anaitwa Toto Tundu Haji Manara, Mr Surprise, El Bugatti, El Bugatti, El Bugatti de la Boss. Mwacheni jamani, mwacheni. Mimi nawaambia ukweli, mwacheni. Si wenyewe limetusumbua sana. Hakuna kitu nafurahi kama leo kuwa naye upande mmoja. Katutesa sana kama anavyowatesa sasa hizi.
Hivi alikuwa anatesa eh?
Sana. Sana. Lazima tuwe wa kweli. Mimi so lazima niwe mkweli kwa sababu kuna mwingine sijui yeye, ila mimi binafsi amenisumbua.
Kanisumbua sana.
Manara kila ambacho waga anakifanya unakuta anasema wale wa matopeni, wale sijui sasa hivi si majina kibao, yani ajabu ajabu yale. Ni sawa ama sio sawa?
Mimi naona ni sawa, mbaya zaidi kutusi. Utani, timu hizi zimeshikwa na utani kabla sisi hatujafika. Kabla sisi hatujajua dunia. Utani ndio ilikuwa jadi yao. Zamani walikuwa na staili ya kubadilisha, ya kupingishiana nyumba, wake, magari na kadhalika. Sisi sasa hivi tumekuja na staili hizo za kubishana, za kutaniana, lakini nakereka tu kuona watu wanakuwa wanapitiliza. Umeona, unaweza ukaandika kolo, mtu anakuja kutukana matusi ya maungoni, ya familia nini, wakati yeye kakuandika utopolo. Mbona humtukani? Si umeelewa? Kwa sababu haya ni maneno tu ya utani, umeelewa? Ni utani. Wao wanatuta si utopolo, sisi tunaita makolo. Ngoma draw, si umeelewa? Ngoma inarudi vile vile. Sasa mbona sisi hatutukani? Lakini wao ukiposti kitu kimoja cha mzaha kuwahusu wao, matusi. Matusi kweli kweli. Hiyo kitu mimi ndo naichukia.
Watu wanasema kwamba Manara adhabu yake inaweza ikaongezwa maradufu kutokana na kwamba alikuwa amefungiwa, lakini akaenda kwenye wiki ya mwananchi. TFF wakimuongezea tena kifungo Manara ama wakamuongezea adhabu yake, itakuwa ni sawa au sio haki? Kwa nini?
Hilo siwezi kulisemea. Naona kama limenizidi sana. Lakini yote kwa yote naomba TFF, watu wanaosimamia mpira, busara zitumike. Binadamu mwenzetu yule, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kuna pahala unaweza ukawa unafanya unaona uko sahihi, lakini ukawa unakosea. Sasa ule ndio utimilifu wa mwanadamu. Yaani mwanadamu ili atimie ni lazima awe ana mapungufu. Mtu I mean, kitu, yani mtu kitu, yani pekee ambacho hakina mapungufu ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine yoyote, hakuna kitu kingine chochote, hakuna duka lolote, hakuna nyumba yoyote, hakuna biashara yoyote, hakuna gari lolote, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaenda 100% bila kuwa na makano, bila kuwa na upungufu.
Bila kuwa na makando kando.
Kwa hiyo ili mwanadamu atimie ni lazima awe na mapungufu. Sijui umenielewa? Ili mwanadamu atimie lazima awe na mapungufu. Sasa inategemea mapungufu yenyewe yamekaa kwa wapi, kwa wapi, lakini yanaitwaje mapungufu? Kitu ambacho kimenyoka ni vitabu vya dini na Mungu peke yake. Si umenielewa?
Kuna ile ambalo liliibuka, unajua kwa mfano kama nyinyi tukikutana na MC, nadhani ile vibe ndio mlikopo nao pale uwanjani. Anapotoka mtu anasema kwamba Simba Day imefanya vizuri kwa sababu walijaza, alafu Yanga Day imezidiwa kwa sababu wananchi hawakujaa uwanjani. Ni jibu gani ambalo uko unalifikiria kwako wewe?
Jibu ambalo nalifikiria mimi, sisi tulitengeneza mfumo wa kutengeneza pesa. Tumeona, tumesikia wachambuzi, ma motivation speakers na watu wa kibiashara walikuwa wanataka hizi timu ziende katika mfumo wa kujitengenezea pesa pasi na kutegemea kuomba. Si umeelewa? Pasi na kutegemea mtu kalala kaamua leo niwape milioni 100, kesho akikasirika hakupi. Na wewe unakaa unaishi kwa kumtegemea mtu. Japo bado kwa mbalimbali zinaendelea, lakini sisi tunashukuru sana Yanga, tuna GSM, tuna Sports Pesa, umeelewa? Maisha yanaenda vizuri kabisa. Na kama hapa juzi tumeweza kutengeneza, tumefanya tamasha la kifaida. Tulikuwa tunafanya matamasha ya kufurahisha, ya kufurahisha, ya kufurahisha ambayo sio ya kifaida. Event kama hivi imeisha, mnaanza stress za huku mnatoa mnaenda kulipa huku, si umeelewa? Za huku mnatoa mnaenda kulipa huku. Tukawa sasa sisi target yetu ni kwenda kuona tamasha linajimaliza lenyewe pasi na kuwa na stress za kutoa za huku kupeleka huku na kuongeza value, thamani. Si umeelewa mzee wangu? Thamani. Thamani ya maisha yako, thamani yako wa kwanza kuitengeneza, kumradhi, ni wewe mwenyewe.
Wanasema Yanga kila mwaka ama kwenye matamasha yao mara nyingi sana wanakuwa lazima tuone mafataki yanapigwa pale, yanaonekana.
Bajeti yake sasa ile. Bajeti yake unaweza ukalipa wasanii wote walioperform pale Simba mpaka na huyo mbana pua. Huyo nini? Wana Simba tunamleta mzungu, tunamleta. Tunamleta.
Hapo hapo wenyewe wanasema kwamba msanii wao bwana Zuchu alishuka kwa kamba. Yani vibe ilikuwa ni kubwa sana kutokana wananchi bwana wao ilikuwa ni tofauti bwana, wakaingiza wengine wakaingia na majeneza pale, ndio maana story imekuwa ni kubwa sana kuliko mwananchi.
Difference, Wafaransa wanasema difference ama Kilingana wanaweza kusema bokese ni ezali. Yani tofauti ni kubwa sana. Wao wamefanya 2022, sisi tumefanya 2020. Au umesahau mdogo wangu?
Harmonize.
Basi niongeni tena.
Ile kuingia na jeneza kutania vile, kuna watu ambao wamereact wakasema kwamba Tundaman afungiwe, watu waliofanya kile wamekosea sana, wachukuliwe adhabu. Ni matani ama kuingia na jeneza sio sawa? Nyinyi kama wana Yanga mmelipokea vipi ile?
Cha kwanza, mpira hautaki siasa, mpira hautaki udini. Maneno, mpira hautaki michezo ya siasa, mpira hautaki michezo ya dini. Ndio maana unaona mataifa mengine mtu mambo ya dini, mpira hautaki mambo ya siasa, mpira hautaki ubaguzi wa rangi, mpira hautaki michezo na dini.
Mtu anakuambia ule ni utani.
Hakuna utani na dini kaka. Hivi unajua dini unaielewa mwanangu? Kindakindaki kabisa ikikuwa imekujaa dini. Dini ni kitu cha, yani dini iache kama ilivyo. Fanya mambo yako, baki na dini yako na imani yako. Kila mtu ana haki ya kuabudu anachokihitaji, ila kudhihaki kufanya mzaha, kufanya dhihaka kwa kile anachokiabudu au anachokifanya mwenyewe, ama dhihaka katika vile vitu vya imani ya mwenzio, sio vitu vizuri.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.